Makofi. Amen, amen. Muje muwasalimu, muje muwasalimu. Mwenyewe anataka kwenda kusalimia watumishi hapo. Muje muwasalimu hapa. Wazee muje msalimie wazee hapa. Muwasuhuze rwose. Muje muwasuhuze. Muje muwasalimu. Muwasalimu kabisa. Mufike na hapa hakuna shida. Muje muwasuhuze hapo. Muwasuhuze, muwasuhuze rwose. Kameremena kamata picha kabisa. Muganire rwose, mubasuhuze, mubasuhuze. Karibu sana. Sote ni ndugu hakika. Mubasuhuze rwose.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kawaida yetu tutasema karibu wadugu, 1 2 3.
Kuko bisanzwe koko nyene. Na Mungu awabariki, uwe pamoja nasi siku zote hata milele.
Amen. Mutakaa.
Muricara.
Kwa kweli hii nyimbo, Mungu akubariki mama.
Mu by'ukuri ururirimbo mama Imana iguhezagire cyane.
Sote ni ndugu, twamtumainia Baba mmoja.
Twese turi inshuti cye turi ko turi bamwe.
Ndio maana tulifanya eshange hivi.
Ndiyo maana tulifanya kama muunganiko.
Ako kantu mwakabonye.
Je, mliona aka kitu mkaona?
Tulipenda wa hapa waende pale
Twashatse abaha bagende hariya kandi n'abahariya baze hano.
na wa pale wakuje hapa. Kandi na mwalimu bizi.
Najua hamkujua.
Mzazi ni yeye anajua jinsi atachunga watoto.
Kandi baravuga
Mu birori turi kumwe nabo.
ati kwenye masherehe tuko pamoja nao,
Mu bibazo tukahamagarana.
katika shida tunaitana,
Ariko mu itorero oya.
lakini kanisani hapana.
Muri kutujana hehe?
Je, mnatupeleka wapi?
Haiko kwa ulizo nzuri?
Je, nticyari ikibazo cyiza?
Tukaka
Turicara
kama watumishi.
nk'abakozi.
Kwanza urwaruka mtubabarire.
Kubw'ibyo vijana mtusamehe,
Sababu tulikuwa na waongoza kwa giza.
Kubera ko twasa nkaho tubarongora mugabo mu mwijima.
Mukundane, mukundane, ariko twebwe tutakundanye na pasta hapa.
Tunawaambia mpendane, mpendane, lakini sisi mapasta hatupendani.
Haiko huruma.
Je, si ikigongwe gusa Imana yatugirira?
Lakini leo ile kamba tumeikata.
Ariko uyu munsi ya wa mugozi turawuhimbuye.
Venasia pale tu niseme jina yake.
Venansiya kanamuvuga izina, aratwenze, aranezerewe.
Anacheka, anafurahi. Amen.
Amen.
Leo kamba tumeikata.
Uyu munsi duciye umugozi.
Wiyumva kuza kusenga hano
Ati igihe wumva ushaka kuza gusengera, kuombea mahali hapa kutoka Israeli, basi tuzokwakira nk'umuvukanyi wacu.
kutoka Ezebu, tutakupokea kama dada yetu. Kama unatafuta mtu wa Ezebu wa hapa Light Mission anaenda kwa Ezebu,
Nimba hariho uzova hano agenda kuri Ezebu akeneye kugenda hariya, nabo bazokwakira nk'umuvukanyi.
watakupokea kama dada yao. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa sababu tuliona
Kuko twaravye ko
uko mwifata
umwifato wanyu, jinsi mlivyojishika,
na sisi tunajikamata
natwe nk'uko twifata tunakuwa kitu kimoja.
tuli bamwe. Vyenye tunakataa hapa name nibyo mwanga.
Ivyo twanka hano hata ninyi ndivyo mnavyovikataa.
Ni kusema
Ni ukuvuga
uzakora icyaha hano
atakayetenda zambi hapa
utakumejifanyia kwa Ezebu.
basi uzoba wagikoze no kuri Ezebu.
Ubyumve neza.
Usikilize vizuri.
Ukora manyanga hano ngaule manyanga.
Ukifanya manyanga au ukifanya makosa mahali hapa,
Unasema ngiye kwa Emile.
alafu unakimbia hivi naenda kwa Emile
Arakutenga nawe.
na kule hata kupokea.
Bwana tusaidie sana.
Mungu Imana ifashe cyane.
Mubyumve neza.
Musikilize vizuri.
Mtu mwenye atatoka pale kwa Ezebu
Uyu muntu azova kuri Ezebu
akakora hii manyangi hiyo, ngo wanasema ngo ni kwa Bruno, ya ni Light Mission,
yakoze amakosa hariya, ngo navuga kwa muri Light Mission,
hatutakupokea.
ntabwo tuzokwakira.
Ubyumve neza, kwa sababu sisi ni watoto wa baba moja.
Ubisikilize vizuri, kuko twebwe turi abana b'umugabo umwe, ba data umwe.
Amen.
Amen.
Ndio maana mnaona leo hawa watumishi wako hapa.
Ico gituma mubona uyu munsi aba bakozi bari hano.
Uko aya magambo ndi kuvuga hano
Haya maneno ambayo niko nayasema hapa, basi na kule wako wanayasema.
na pale wako nayasema. Bwana sifiwe.
Amen.
Leo tangu leo
Kwa hiyo kuva uyu munsi
imigendanire yacu na Ezebu
uhusiano kati ya sisi na Ezebu
ni moja.
unakuwa mmoja.
Tuzaza tuwatumira
Tutakuwa tunawaalika
nao wanatuita,
pia nabo badutumira.
tutatatumika pamoja.
Kwa hiyo tugiye gukorera hamwe.
Amen.
Amen.
Nadhani sitasema mingi.
Kubw'ivyo sinza kuvuga byinshi.
Karibu mtumishi.
Uhawe kaze mukozi.
Nawe na wahara kandi wakongeraho ongea.
Ikiwa kuna kakitu utakaweka na wewe.
Amen.
Amen.
Basi nta byinshi novuga.
Kwa hiyo sitasema mengi.
Umuntu mutaramarana n'indwi n'ukwezi,
Mtu mkiwa bado hamjamaliza hata wiki au mwezi,
ku munsi umwe gusa uzuvuge make.
kwa siku moja tu useme machache.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umuntu umumenya mumaranye igihe,
Mtu utamjua mkimaliza siku, ndipo utakapojua ni nani,
niho umenya uwo ari we, ariko ahandi ntushobora gushobora kumutahura.
lakini hautajua ni nani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nk'uko umukozi w'Imana yavuze hano,
Kama vile mtumishi alivyosema,
ni igihe nyene kitari bwashike,
ni siku ambayo ilikuwa haijafika,
ariko nayo ahandi
lakini
nk'uko yavuze
kama alivyosema,
turi umwe.
sisi ni mtu mmoja, ni kitu kimoja.
Ibi bindi vyose
Haya mambo mengine yote
ni ibidusamaza
ni mambo yanayotuzubaza
kugira ngo tuze tubisangwemwo hanyuma tugende mu muriro.
ili Yesu acha tukute tumo hayo na twende motoni.
Mumbabarire gatoya, ni nk'ikintu gihanze abantu,
Mnisamee kidogo, kuna kitu kinachowatatiza watu,
ikintu kijanye n'iminsi.
kitu
Kijanye n'iminsi.
cha siku, kitu kinachosema mambo ya siku.
Mumbabarire cyane aka kantu ndagacisheho mu gihe ndiko ndarangiza. Iyo mvuze ikintu kijanye n'iminsi,
Acha niseme, nikisema kitu kinachoendana na muda au na siku,
n'iki kintu gihanze abantu ku bijanye n'iminsi mikuru ya Noeli, ku bintu bijanye n'iminsi mikuru ya iyo turiko turagira ya Pasaka, ibi bintu biriko biravuruga abantu mu mitwe cyane.
Hivi vitu masikukuu za Noel, Pasaka na zingine zinavuruga watu.
Ariko ndabafashe ikintu kimwe.
Lakini nataka niwasaidie kitu kimoja.
Uno munsi ni kuwa kangahe?
Leo ni siku ya ngapi?
Eh? Ni kuwa kangahe?
Je, leo ni siku ya ngapi?
Sa? Numva inyishu nyinshi. Uno munsi ni umunsi w'indwi.
Leo ni siku.
Nta kindi gisagara cyangwa nta kindi gihugu ari umunsi wa mbere cyangwa umunsi w'umunani.
Je, hakuna nchi nyingine kunakuwa ni siku ya kwanza au ni siku ya 8?
Eh? Uriyo? Okay rero. Ndabafasha ikintu kimwe rero.
Nataka niwasaidie kitu kimoja.
Hari ibintu bibiri bidutandukaniriza iyi si.
Kuna vitu viwili vinavyotofautisha katika dunia.
Ni izuba n'ukwezi mu ijoro n'inyenyeri.
Ni jua na mwezi.
Ni sawa?
Ya.
Mumfashe.
Je, mnisaidie.
Kubera ko Imana itadushiriyeho ikimenyetso,
Kwa nini Mungu hakutuwekea kitu au ishara
ishara kitubwira ku wa mbere,
kinachotuambia kwamba ni siku ya kwanza?
twese bukeye
Si sote kukikucha
tukaba dufite ikintu turaba twese tukavuga tuti:
tukawa tunajua kuna kitu tunakiangalia.
"N'umunsi ni ku wa mbere, n'umunsi ni ku wa mbere."
Leo ni siku ya kwanza.
Tukaba dufite ikintu kiturangira twese tukamenya tuti: "Uno munsi izuba ryazana nyino ni ku wa mbere,
Kiwe ni kitu ambacho ni ishara, tunasema kwamba jua limechomoka hapa ni siku ya kwanza.
uno munsi izuba ryazana nyino ni ku wa kabiri, uno munsi izuba ryazana nyino ni ku wa gatatu, uno munsi izuba ryazana nyino ni ku wa kane."
Kusema kwamba kwenda huku jua limekuja huko ni siku ya tatu. Jua limetokezea huku ni siku ya 4.
Hakaba ikintu Imana yadushiriyeho twese kitubwira iminsi.
Na kikiwa ni kitu kimoja ambacho kinatuambia siku au kinatujulisha siku, si zote.
Mwebwe muragifise?
Je, mnayo nyinyi?
Uwashyizeho umunsi none ninde?
Je, aliyeweka siku je ni nani?
Numva bagiriza ngo ba Kayisariya, ngo Agusito, ngo bande. Uwashyizeho umunsi akawita uwa mbere cyangwa uwa kabiri mu bana b'abantu ninde?
Je, aliyeweka siku akaiweka siku ya kwanza na ya kufuata watu wana ni wa nani?
Hangayika n'ukureka urwango rw'ubusa, hangayika n'ukureka ibyaha, ivy'iminsi urekane navyo. Nta munsi uzogucira urubanza. Ikizogucira urubanza ni icyaha wakoze.
Uhangaike na kutafuta kuacha dhambi, usihangaike na masiku na mambo mengine, hivyo havikuangalie.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ako niko ndagomba ndabasigira.
Hapo ni kitu nilikuwa napenda niwaachie.
Ibisigaye navyo, uwusigaye inyuma nasigara inyuma, muga twe turabandanya.
Na mengine, anayebaki nyuma abaki nyuma, lakini sisi tunaendelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndasubiyemo.
Inarudia,
Uwusigara nasigare, mugabo twebwe turabandanya.
anayebaki abaki, lakini sisi tunasonga mbele.
Dukurikirane kugirirana amahoro n'umuntu wese n'ukwezwa, kuko utegerwa atazobona umwami.
Na tufuate kuwa na amani na watu wote, kwa sababu
Ni igihe cyo kurondera umuntu mufite icyo mwapfuye mutengeneze.
na kutakaswa na kumsubiri Mungu ili mtafute kila mmoja aweze kutengeneza na mwenzake.
Ngoma ndababwiza ukuri,
Nataka niwaambie kitu kimoja.
nimba hari abantu bazokubitwa nyinshi,
Kama kuna watu watakaopigwa fimbo nyingi,
ni abantu Imana yazanye muri ibi bihugu biteye imbere.
ni watu ambaye Mungu amewaleta katika nchi hizi zinazoendelea.
Sawa, ndabasubiriremo. Nimba hari abantu bazokubitwa nyinshi,
Niwarudie. Kama kuna watu watakaopigwa fimbo nyingi,
ni abantu Imana yazanye muri ibi bihugu biteye imbere.
ni watu ambao wameletwa katika nchi hizi zinazoendelea.
Ko mwakundana musaba n'umunyu,
Je, mbona mlikuwa mnapendana kipindi mlikuwa mnachangia chumvi na mafuta?
ko mwakunda musabana amavuta, ko mwakundana mugana mukarahuranira umuriro mu makara mukayatwara yose, umuntu agasanga asigaye rimwe.
Mbona mlikuwa mnapendana kipindi mlikuwa mnaenda kila mtu anampatia moto mwenzake?
Mugabo urukundo yaropora amakara ya
Anaropoa makaa, anakupatia makaa ya kusaidia
aje ngo araba yayatwaye yose, mugabo ntagire icyo bikubwira.
Akiangalia ameyapeleka yote, naye usikuambie kitu.
None umunsi ngamwaye mupfiki, nimubandanye
Je, leo mnakufa nini? Muendelee.
aho bishoboka. Jewe no
Mimi kuna inakofika tu hapana.
nico gituma nababariye, ni umuntu mutabana mutarabana, Umuraba nk'uku kubanye ntabisubiyemo kenshi n'iki gisura canje ugaca ngo yo nguravye n'ingene ruraba none ugomba ndabe gute?
Unajua mtu kama mmeisha muda mrefu unaweza kumwangalia tu sura alafu ukamkataa.
Nukuri nukuri mufashe kweli sawa. Ebe data nukuri hari abantu bazira n'isura yabo kweli bashaka.
Kuna watu
Umuntu akazira uko asa kabisa, nguravye ngene cirabura none bayagirene,
yani mtu wanamkataa kwa sababu ya sura yake.
nguravye ivyiso vyiwe none aya mana ayahinduriye mu mashini yahe ko ari Imana yamuhaye bene data?
Ukiangalia macho yake, je, ayabadilishe kwa mashini? Mbona Mungu ndiye alimpatia? Tufanye.
Mumfashe kweli, ibi nimuze nimubivemo kweli.
Je, mnisaidie. Hivi vitu mvitoke ndani.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Twese tuja mw'ijuru.
Sisi sote tunaenda mbinguni.
Umuntu wese naho naho umuntu yoba yarakoze, Bibiliya ibarira ngo umuntu naho yoba yarakoze ibyaha tukutuku, murazi maana yake?
Hata mtu akitenda dhambi zikawa nyekundu,
Bibiliya tukutuku maana yake nini?
ikiwa vitu vikiwa nyekundu, yani ni ubwicanyi.
Yale ni mauaji. None Daudi ntiyishe Uriya?
Mbega je, Daudi hakuua Uria?
Aho ntabyo musoma mwebwe.
Je, au amsomi?
Oho, ngoba ndababarire mbere ivyo mutazi imbere y'Imana, kuishi ni Kristo na kufa ni nini?
Nataka niwaambie vile ambavyo hamvijui. Mbele ya Mungu kubaho ni Kristo no gupfa ni nyungu.
We Imana ikaba yakumpaye no gutengeneza isumu nywe ntahe kwa papa, unanisaidia tu wayunguruza uzane
Naho hata uandae sumu ninywe, wewe nitakunywa hafu nijiendelee kwa baba.
ubishoboye kweli ngirira mbere cyangwa ntabaye n'iyi miruho y'aha hantu tabara ngomba ndababwize ukuri kumbamwo.
Kandi utakuwa umenisaidia uchovu. Nataka niwaambie ukweli uliomo ndani yangu.
Ubu nibwo buzima bwanje pe, ukaba utari ubizi ndabikubwiye.
Haya ndiyo maisha yangu. Na kama ulikuwa hujui, nataka nikwambie.
Simbaza indya ngo zatetse nde jewe,
Mimi siulizi eti chakula kimepikwa na nani.
kandi nshitsi wawe
Na tena nikifika kwako
uzompembye.
unipe nikule.
Hari icyanditswe kivuga ngo tuzorya ikintu cica ntacyo kizotugira. Iryo ryanditswe ririho ntaririho? Iryanditswe rivuga ngo tuzorya icica ntacyo kizotugira, iryo jambo ririho muri Bibiliya ntaririho?
Iryo jambo, hilo neno linalosema tutakula vinavyouisha lakini hautakuwa kitu.
Abantu mugenda mutetemera, mugenda mufyuye amaso, ni mwebwe mutagira ikintu indani muri mwebwe.
Watu ambao mnakaa na woga na kutetemeka, itaonekana hamna kitu ndani.
Mwebwe mugenda muraba abantu ngo byo ngiki ngo bavuga cyane n'ababara ngo bavuga ngo kiraroga, ngo kandi ngo muravye ngo ego ga.
Ukasikia mtu anasema huyu anaonekana kama mchawi, kweli inawezekana ni mchawi kweli.
Wewe uri mu kigari, uri mu vyo utazi.
Ujue kwamba wewe uko mbali. Uri mu bintu, uri uko katika mambo ambayo huyajui.
Twebwe twuguruye rero, uwusigara asigare,
Sisi tumefungua, anayebaki abaki,
uwuza tugende ze tugende.
anayekuja twende twende.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbere hari ikindi kintu ngomba tuzovugane n'abo bapasiteri.
Na tena kuna kitu napenda siku moja tuongee nao mapasta.
Tuzotegura umunsi
Tutaandaa siku
hariya twugare no ngaha twugare, duhurire ahantu dusirimbe rero bashaka amakwaya aririmbe, twese twugaye, ajya twugare naha twugare, mutegure ahantu.
kule tufunge na hapa tufunge, tukutanie sehemu ili tuweze kupiga kisirimba, makwaya yaimbe, sisi sote tukiwa tumefunga. Mwandae sehemu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ibisigaye nimuze dukundane.
Mambo mengine tupendane.
Umuntu ndababariye, rondera n'umuntu wese ufite yapfuye mugihe muhurira ahantu kigewe n'ukuri ibi byari byarambabaje, n'ibi byari byaramfashe nabi, mugabo ndavye ibibaye singomba gusigara.
Mtafute mwenzako, kama mlikufa kitu basi msameheane.
Muhezagiwe cane.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tupigie Yesu makofi.
Reka dukomere amashyi Imana.
Ameniweka huru kweli. Tuimbe. Naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka, nimeokoka na furaha. Ona dhambi na dhambi zangu zimetoka. Oh, nataka kumtumikia Mwokozi, Mwokozi wangu siku Na neno hili
Reka turangirize kw'iri jambo
na tukwe na ikumbuka.
kugira ngo tuzogume turyibuka.
Waebrania 3.
Abaheburayo 3,
Tutasoma lugha zote.
turasoma indimi zose.
3:12.
Abaheburayo 3:12. Amen.
Abaheburayo ibice 3 ku murongo wa 12. Indanzi y'amajambo iravuga ngo uko Kristo aruta Mose. Bene data, nimwirinde ntihagire uwo muri mwebwe agira umutima mubi utizera umutera kureka Imana nzima, ariko muhanurane uko bukeye bicitwa uyu munsi, ntihagire uwo muri mwebwe akomantazwa umutima n'uruhendo rw'icaha.
Yeah.
Kuko twacitse abasangiye Kristo, namba tubangirije rwose ivyizigiro byacu twatanguranye gushitsa kw'iherezo. Amen.
Amen. Swahili 3:12 kuendelea mbele.
Kiswahili Waebrania sura ya 3 mstari wa 12 panasema, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mwovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai.
12.
13, lakini muonyeshe kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. 14, kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa udhabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho hapo inenwapo. Amen.
Amen. Kiingereza mwiko nacho ni nani? Read.
Hebrews 3:12. See to it, brothers and sisters, that none of you has sinful, unbelieving heart that turns away from the living God, but encourage one another daily as long as it's called today, so that none of you may be hardened by sin's deceitfulness. We have time to share in Christ, if indeed we hold our original conviction firmly to the very end, as has just been said. Amen.
Tumefunguliwa, tumewekwa huru.
Kubona twuguruwe, tukabohorwa, tukagirwa abidegemvya.
Tumewekwa huru leo.
Twagizwe abidegemvya.
Kama vile mtumishi ametoka kusema,
Nk'uko umukozi yavuye kubivuga,
ukiendelea kujitia mu vitu,
ni wabandanya kwishira mu ivyo bintu, twebwe turabandanya, usigare.
sisi tunaendelea mbele. Baki. Bye. Amen.
Amen.
Ilikuwa inaleta huzuni.
Byari bibabaje.
Mu bintu byose turi kumwe,
Mambo yote tuko pamoja,
lakini kusudi tushirikiane kwa neno la Mungu
ariko kugira ngo dushobore guhuza ku bw'ijambo ry'Imana
inakataa.
byari bigoye.
Ilikuwa shetani ile, lakini leo tumemshinda.
Uyo yari Satani, ariko uyu munsi turamunesheje.
Tupige Yesu makofi.
Reka dukomere amashyi Imana menshi. Amen.
Tia maombi ya shukrani.
Utange usenge ugushima.
Ya tuve hasi.
Tuhaguruke twese tunyoshe na mikono.
Haguruke.
Ibo masengesho yo kushima iby'Imana ikoze uyu munsi.
Ha. Ya.
Maombi ya kushukuru kwa ajili ya mambo Mungu ametenda
Kandi
Amen.
siku ya leo.
ahuri nawe uvuga ati ushimwe Mana.
Ya.
Kandi na tena uliko uweze kumshukuru Mungu.
Iyi migozi ukase yari yafunze abakozi b'Imana n'abana b'Imana.
Ya. Yes.
Hii minyororo ambayo ilikuwa imefunga watumishi wa Mungu pamoja na watoto wa Mungu.
Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah.
Baba yetu, Baba yetu, Baba yetu.
Asante Yesu.
Haleluya.
Kazi kubwa umefanya siku hii ya leo ambayo ni ufunguo ya Pasaka ya kufungua wana wako, na siku umekufungua siku hii ya leo kama watumishi wako.
Tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante, tunatoa shukrani mbele za uso wako. Asante kwa ajili ya kuibomoa Jeriko iliyokuwa katikati yetu na ndugu zetu.
Ndiyo Yesu.
Oh, haleluya. Tuseme nini Jehova? Tuseme nini mwamba? Tuseme nini mtakatifu? Tuseme nini Jehova? Tuseme nini Yahweh? Tuseme nini wewe usiyebadilika?
Sema, tazama naja upesi kulipa kila mtu
Asante. Oh, haleluya. Asante, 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 asante.
sababu wa
Baada ya sifa na shukrani nyingi za dhati mbele zako kwa muujiza huu ambao umetutendea, katika jina la Yesu, leta furaha ndani yetu, leta amani ndani yetu, leta uongozi utokao kwako ndani yetu, katika jina la Yesu.
kesha Yesu iwe kati ya wandugu hawa. Oh Bwana,
Tusije kuwa mabango yanayosimama na kuelekeza watu wanakokwenda, lakini yenyewe hayafiki huko, lakini wanaoyatazama wanafika yalikowaelekeza. Yesu, naomba utusaidie. Oh, haleluya! Katika jina la Yesu, saidia watu wote tunaowaongoza na wale tutakaowaongoza kwa jina la Yesu Kristo. Malaika huyu Bwana ambaye ametusaidia, mtie nguvu ndani yetu, nasi tupate kusimama kidete chochote kitakachotokea kwa ajili ya kutupiganisha kwa jina la Yesu.